Tusiogope, siku moja tutakufa. Hata mimi nitakufa kutokana na alichokipanga Mungu. Naweza nikafa kwa korona, naweza nikafa kwa nini, na ndiyo maana mnaniona hata mimi sijavaa barakoa. Sio kwamba siogopi kufa.
Tanzania na visiwa vya Zanzibar leo hii vinakumbuka mwaka mmoja wa kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Pombe Joseph Magufuli. Kumbukizi hii inamtaja hayati John Pombe Joseph Magufuli ambaye utawala wake uliondoa kabisa watendaji wazembe, kwani Magufuli hakupenda kabisa mzaha kazini. Utawala huo ulileta faraja kwa wanyonge na Waafrika barani Afrika, kwani uliweza kuondoa manyanyaso kwa Watanzania dhidi ya rasilimali zao wenyewe zilizokuwa zinaendeshwa na wageni, ikiwemo mikataba mibovu ya madini.
Nimeeleza mengi ndugu zangu, kwa jinsi tunavyodhulumiwa, saa nyingine kwa kutumia baadhi ya watendaji wetu wachache ambao sio waaminifu walioko ndani ya serikali, kwa kusaini mikataba ya ajabu ambayo hata mababu zetu waliokufa miaka 500 iliyopita wasingeweza kusaini mikataba ya namna hiyo.
Katika jitihada za kuhakikisha anawaletea maendeleo wananchi nchini Tanzania, hayati Magufuli alifanikisha mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kuinua hali za wananchi wa hali ya chini kupata huduma bora muhimu kama vile elimu bora, huduma za afya, makazi na mambo mengineyo. Jambo hili hakika liliwagusa wengi na kupelekea kutaka kuunga mkono jitihada za kumfanya awe rais wa kudumu.
Na anakuwa sio rais wa kwanza kuongezewa muda. Yalazimishwe, alazimishwe, akitaka asitaka alazimishwe.
Lakini pia hayati Magufuli alifanikisha uanzishwaji wa miradi mbalimbali ikiwemo marekebisho ya mikataba ya madini. Serikali ya Tanzania ilidhibiti makinikia iliyokuwa inasafirishwa na kampuni ya Acacia ambayo inamilikiwa na Barrick Gold. Makinikia ni mchanga uliokuwa unasafirishwa kwenda kuchinjuliwa nje ya nchi, jambo ambalo halikukubaliwa na uongozi wa Magufuli. Jambo jingine ambalo Rais Magufuli alilifanya katika utawala wake ilikuwa ni uanzishwaji wa mahakama ya mafisadi. Rais Magufuli alipiga vita rushwa na ubadhirifu tangu akiwa waziri hadi alipochukua mamlaka ya kuongoza Tanzania mwaka 2015. Hatua madhubuti alizichukua ni pamoja na kuanzisha mahakama maalumu za kusikiliza kesi za ufisadi unaotendwa na watu mbalimbali nchini mwake.
Tunataka Tanzania mpya, hilo ndio lengo langu, na ndiyo maana hata nilipofika hapa sikusema CCM oye, kwa sababu yapo yaliyokuwemo CCM yalikuwa majizi sana kuliko hata ya Chadema.
Jambo jingine alilofanya Rais Magufuli katika utawala wake ni kununua ndege. Kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 na mwaka 2020 imeelezea suala la matengenezo ya viwanja na kufufua shirika la ndege ATCL. Jumla ya ndege 11 zimenunuliwa na mamlaka za Tanzania. Utekelezaji wa mpango wa mradi wa umeme wa bonde la mto Rufiji ni miongoni mwa zawadi kubwa walioachiwa Watanzania. Uamuzi wa kutekeleza mpango wa mradi wa umeme wa bonde la mto Rufiji nao umetajwa kuwa ni mafanikio makubwa ya serikali hiyo, ambapo mradi huo utaongeza tija katika uzalishaji wa umeme. Kabla ya Magufuli kufufua mradi huo ulisuasua kwa takriban miaka 40. Julai 3 mwaka 2017, Rais John Magufuli akiwa katika jiji la Mwanza alisema hapendi kuona wafanyabiashara wadogo wadogo nchini Tanzania maarufu kama wamachinga wakisumbuliwa na kushindwa kufanya biashara zao. Ahadi yake ya kuhakikisha wafanyabiashara hao wanafanya kazi zao kwa uhuru ndizo kiini cha kupatikana kwa vitambulisho, na huo ndio ukawa mwanzo wa uhuru wa mamachinga na wajasiriamali katika kufanya biashara zao maeneo mbalimbali nchini Tanzania, japo hali kwa sasa ni tofauti. Lakini utawala huo ulikomesha unyanyasaji wa mtu wa hali ya chini. Kuna mengi kusimulia katika siku kama ya leo, lakini leo katika historia ya Tanzania na visiwa vya Zanzibar kwa ujumla vinaazimisha kumbukumbu ya mwaka mmoja ya kifo cha aliyekuwa rais shujaa na mtoto wa Afrika hayati John Pombe Magufuli. Huyu ndiye marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameacha alama kubwa hapa nchini na atakumbukwa daima, hasa kwa kuiwezesha nchi yetu kuingia uchumi wa kati. Kwa hakika hili ni pigo kubwa kwetu kama nchi. Zaburi 22 mstari wa kwanza hadi mstari wa 25. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umetuacha? Marehemu Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni binadamu na si malaika, hivyo mumsamehe kwa aliyowakosea na mumkumbuke kwa mazuri yake kama yeye mwenyewe alivyopenda kuwasihi. Mwandaaji na msomaji makala hii ni mimi Joel Magese.
Hakuna cha mtu aliye maarufu Hakuna mwanasiasa, hakuna askari, hakuna waziri au mtoto wa fulani ambaye akijihusisha aachwe. Hata angekuwa mke wangu Janet hapa akijihusisha, we shika tu peleke, kwa sababu madhara ya madawa ya kulevya kwa taifa letu sasa hivi yamefikia mahali pabaya. Haiwezekani watu wanakuwa wanauza kama njugu.